Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Ndugu zangu, tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu za lugha ya Kiarabu kupitia lugha yetu hii ya Kiswahili. Bila shaka ndani ya kitabu chetu hiki cha Durusul Lughati al-Arabiyyati li ghairi natiqina biha, tangu mwanzo mpaka tulipofikia, tumefikia darsa ya 13 ambayo imegawanywa katika sehemu kuu tatu, na darasa hii tumeshaimaliza mpaka kipengele chake cha tatu, na kilichobaki ni kuyaangalia alhasil, yale yanayopatikana kwa ufupi, alkhulaswa na almukhtasar, ufupi kadhalika mukhtasari wa darasa yetu hii ya 13. Bila shaka wala raib, bila shaka katika darasa yetu ya 13 mambo tuliyojifunza ni mengi, lakini kwa ufupi tumejifunza katika darasa hii ya 13 kwa sehemu zake zote tatu vitu vikuu au vitu muhimu vinane. Katika darasa ya 13 kupitia kitabu chetu hichi cha Durusu Lughati al-Arabiyyati li ghairi an-natiqina biha, tumejifunza vitu vinane ambavyo ni muhimu sana kwa talibul ilmi, kwa anayetafuta elimu ya kuidurusu na kuisoma lugha ya Kiarabu, avijue vitu hivi na asivipuuzie. Mmoja katika hivyo tulisoma ismu ishara ya hadha, uwingi wake, wingi wa hadha, kadhalika na hadhihi. Tukasema kwamba wingi wake unakuwa ni wa namna moja, nayo ni ulaika. Hapana, afwan, nayo ni haulai. Haulai. Tukasema ile ha pale kama mwanzo tulivyodokeza ni ha, ni harfu tanbihi. Ha ismu ishara pale ni ile ulaika. Nini ulai? Ismu ishara pale ni ulai, ulai, ulai. Ile ha ni harfu ya tanbihi. Kwa hiyo haulai ni wingi wa hadha na wingi wa hadhihi. Litambue hilo. Kwa hiyo huashiria vingi vilivyokuwa karibu ambavyo vina sifa ya kiume au viwe na sifa ya kike. Lakini pia katika mambo ambayo muhimu sana tuliyosoma ndugu yangu ni kuhusiana swala zima la pronoun, nayo ni dhamir. Dhamir alghaibin, dhamiri ya wengi wasiokuwepo, kwa maana dhamiri ya wengi ya nafsi ya tatu, nayo ni hum. Na hum kama mnavyojua kwamba tulisema ni wingi wa huwa. Kwa hiyo wingi wake unakuwa hum kwa upande wa wanaume, huwa yeye, hum wao, kama vile useme abu hum, baba yao, akhu hum, kaka yao, kitabu hum, kitabu chao, na kuendelea. Pia kadhalika katika baadhi ya mambo ambayo tumeyachukua, mambo muhimu kabisa, jambo la tatu ilikuwa ni kukiegemeza kitendo cha mmoja mwanamume kilichofanywa na mwanamume mmoja, kitendo kilichofanywa na mwanamume mmoja kukiegemeza kwenda kwenye wanaume wengi, ambacho kitendo hicho amekifanya ambacho kimeshapita. Kwa mfano kama tuchukue kitendo cha dhahaba au akala. Dhahaba wingi wake tumesema utaegemezea kwenye wau ya wengi wanaume, nayo ni dhahabu. Akala utasema akalu. Shariba utasema sharibu. Haya ni katika mambo tuliyoyachukua. Ama kwa mwanamke pia tutakuja kuona katika muktasari huu wa darasa yetu hii. Lakini pia katika mambo muhimu tu ambayo tumeyachukua katika darasa yetu hii ya 13 katika sehemu zake zote tatu, tumechukua baadhi ya matamshi ya wingi katika lugha ya Kiarabu, na tukasema kwamba wingi katika lugha ya Kiarabu umegawanyika katika sehemu kuu tatu: jamuul mudhakkar salim, wingi wa kiume ulio salama, wingi wa kiume ulio salama. Lakini pia kuna jamuul muannath salim, wingi wa kike ulio salama. Pia kuna jamu taksiri, wingi uliokuwa hauko salama, umevunjwa vunjwa, mufrad. Tukisema kuwa salama au kutokuwa salama ni ule umoja wake unapoleta kwenye wingi, imma unaweza ukawa salama au usiwe salama. Kwa hiyo katika hali ya kukusanya, kuwakusanya.
Wengi wanaume, wingi ule utakuwa uko salama, kwa maana mufradi yake itakuwa imesalimika, na kadhalika kwa kukusanya wengi wanawake pia utakuwa mufradi yake umoja wake umesalimika. Lakini unapokusanya vitu vingine visivyokuwa wanaume au wanawake, ambayo inaitwa jamu taksiri, inawezekana wingi huo utakuwa umevunjika vunjika. Sasa inategemea tu, inawezekana sifa za jamu wa taksiri ikawa wale waliowakusanya wana sifa ya kiume au wana sifa ya kike. Haya ni matamshi maalum yaliyokuja katika lugha ya Kiarabu. Na pia tukasema katika jamu al-mudhakkar salim kuna mizani baadhi yake inapatikana. Katika jamu wa taksir kuna mizani inapatikana kama mzani wa fual, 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 kama vile kutab, juhal, juhal wajinga. Af'al kama vile asma'u, asma'u, au fu'ul, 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 fu'alau, af'ilau, fi'latun, fu'ulun. Hii ni mizani ambayo tuliwahi kuichukua huko nyuma katika darasa zilizotangulia baadhi yake. Kadhalika tuna yayosoma katika darasa hii ya 13, tumesoma neno tamko la ba'dhu, na tumesema linalazimu kuwa na idhafa, kuliegemeza kwenye neno lingine ili lieleweke. Kwa mfano ba'dhuhu, ba'dhuha, ba'dhuhum, ba'dhuhunna, ba'dhuhu, ba'dhuha, ba'dhuhum, ba'dhuhunna. Hiyo ilikuwa ni jambo muhimu la tano katika mambo tumeyasoma kwenye darasa hii, kwenye darasa hii ya 13. Tayib. Lakini pia katika mambo muhimu ambayo tumeyachukua tulisoma dhamiru alghaibat. Tulisoma dhamiru alghaibat, dhamiri ya wengi wanawake ambayo ni nafsi ya tatu, nayo ni hunna. Kadhalika hunna peke yake, hunna ambayo ni kinyume cha hum. Hum wa wao wanaume, hunna wao wanawake. Pia katika mambo tuliyochukua ni kukiegemeza kitendo cha dhahaba kwa wanawake wengi. Dhahabat kuiegemeza kwa wanawake wengi, utasema dhahabna, katabna, akalna, sharibna. Tulisema mwisho unaweka nuni ya niswa. Pia katika mambo tuliyochukua tulichukua jamu muannath salim ambayo tumeshaielezea, jamu muannath salim kama vile muslimatun, mu'minatun, qanitatun, khashi'atun, sabiratun, zahidatun, sadiqatun na kuendelea. Haya ni mambo saba ambayo nadhani si mambo saba kwa sababu tumechukua mambo au ni mambo manane, lakini jambo la mwisho ambalo tumechukua ni jambo la tisa. Afwan, nilisema mwanzoni kwamba tumechukua mambo muhimu manane, lakini mambo muhimu tumeyachukua ni mambo tisa katika darasa yetu hii ya 13, na mwisho tukahitimisha na kumalizia na ulaika ambao ni ismu ishara lilbaid kwa wingi wa dhalika na wingi wa tilka. Kwa hiyo si mambo manane, ni mambo tisa. Bali si mambo tisa, unaweza ukapata mambo mengi kama utakaa na kudurusu na kuangalia na kuziangalia faida mbalimbali ambazo tumezipata katika darasa hii ya 13. Lakini mambo muhimu ni mambo hayo tisa. Mambo muhimu ni mambo tisa. Na pia unaweza kusema mambo muhimu ni mambo manane ukitoa ile al-ba'd, kwa sababu ba'd nayo ina maelezo yake. Kwa hiyo unaweza kusema mambo manane au mambo tisa ambayo tumeyachukua kwenye darasa hii ya 13. Huu ni muktasari ambao ulikuwa unahitaji maelezo mengi kwa ajili ya kuelewa zaidi, lakini katika darasa tulikaa muda mrefu kwa ajili ya kuyadurusi yale ambayo yamo kwenye vipengele hivi vitatu, sehemu alif na sehemu B na sehemu jim, au sehemu A na sehemu B na sehemu C. Huo ni muktasari, na mwisho tukamalizia na mazoezi ya sehemu ya 13, lakini pia mazoezi ya sehemu hii ya tatu, lakini pia kuna mazoezi ya sehemu ya pili na kuna mazoezi ya sehemu ya kwanza. Mazoezi ndio sehemu ya kuweza kuijua lugha ya Kiarabu. Si lugha ya Kiarabu tu, bali lugha yoyote huwezi kuifahamu bila ya kujizoesha kuandika, bila ya kujizoesha kuzungumza, bila ya kujizoesha kusoma soma ibara na kukariri ibara na kuhifadhi baadhi ya vocabulary au baadhi ya mufradati zilizokuja katika lugha hiyo ya Kiarabu. Lakini cha msingi ni kujua Aldhamair, dhamiri za lugha ya Kiarabu, kama tutakavyokuja kuziona huko mbeleni insha Allah, zitakuja darasa lake rasmi kwa ajili ya kuzidurusi na kuzisoma dhamiri katika lugha ya Kiarabu. Kimsingi na kuhusia kwamba tuendelee na kuwa na subira na kudurusi haya masomo habba habba, shay'an fa shay'a. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khaira.